Na mtazamaji, ugonjwa wa selimundu, kisukari na malaria ndiyo magonjwa sugu sana eneo bunge la Webuye katika kaunti ya Bungoma. Basi licha ya hilo, imeibuka kuwa wakazi wanaoathiriwa na maradhi hayo eneo hilo kuwa wanasitasita kutafuta matibabu kutokana na uchochole. Kulingana na Daktari Jamal Omar kutoka shirika moja kutoka Webuye Mashariki lililojitolea kushughulikia walioathiriwa na maradhi hayo eneo hilo, wengi wanahangaika na maradhi hayo ila wanasalia kimya, kwani hawawezi kumudu gharama ya matibabu.
Maisha yangu ni kupata mapato kweli imekuwa hafifu, ndio maana wakati mwingine nikitaka kwenda kupata matibabu katika hospitali za kawaida sio rahisi, na hivi ndivyo nimepata fursa ya kwamba nikuje mahali hapa ingalao nitibiwe kulingana na vile ninaumia.
Kuna nini, kuna kwa kiuno nini hapa kwa mguu, kuna ugonjwa imeshika hiyo mguu, iwezi si hadi nafika mahali na mguu inakataa kutembea. Alafu macho haiwezi ona kusoma hata nini, kusoma numbers ndogo siwezi.
Tunawasihi wananchi wetu tukiweka pamoja ya kwamba tunasaidia gavana wetu kufikia primary health care na kuhakikisha ya kwamba serikali na nchi nzima tunafikia wananchi wetu na afya inafikia kila mwananchi. Haswa magonjwa ambayo tumeona sana ni magonjwa ya diabetes, magonjwa ya hypertension, magonjwa ya sickle cell, magonjwa ya malaria. Hayo ni yanaonekana kwa wingi sana kwa watu wetu kwa majira haya na mji huu.